Yawezekana ulimpenda wakati kibonge au unampenda akiwa amepungua, haijalishi. Ukimuuliza mwanamuziki huyu atakujibu "Hello, it's me." Kwa kusema tu neno hilo kwa wapenzi wa muziki, wanafahamu kuwa anamzungumzia mwanamuziki Adele, ambaye watu wengi sana duniani walimfahamu kupitia wimbo wake wa Hello. Mwanamuziki huyu kutoka nchini Uingereza ni kipenzi cha wengi, na katika maisha yake kuna mengi tunaweza kuyafahamu, na ndiyo lengo kubwa la video hii. Hata kama hujawahi kumsikia kabisa, unaweza elewa kuwa namzungumzia nyota mkubwa wa muziki duniani. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe, kisha alama ya kengele pembeni yake ili upate ujumbe kila wakati tunapoweka video zetu. Hello, it's me Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kwa wale ambao hatukuwa tukimfahamu Adele hapo kabla, wimbo wake wa Hello ulikuja kututambulisha mwanamuziki huyu ni nani, kwani ulikuwa ni wimbo wa dunia ambao mpaka hivi sasa umetazamwa na watu bilioni 2.9 duniani kote kupitia mtandao wa YouTube na umerudiwa na maelfu ya wanamuziki duniani. Lakini pia ulivunja rekodi mbalimbali kuanzia kwenye vituo vya redio mpaka kwenye mitandao ya kusikiliza na kutazama muziki kama vile YouTube, ambako ulikuwa ndio wimbo unaotazamwa sana, MAMILIONI ya watu wakiutazama ndani ya lisali moja tu. Mwanamuziki huyu hata anapoamua kunyamaza kimya na kutotoa wimbo wowote, anaporudi huteka tena soko na kuwafurahisha mashabiki zake. Hili linaweza kuthibitika kwa tuzo nyingi za Grammy alizoshinda, kwani mpaka sasa ana tuzo 15 za Grammy pamoja na tuzo nyingine za Oscar. Lakini kwanza tumfahamu Adele ni nani hasa. Adele Laurie Blue Adkins alizaliwa tarehe 5 Mei mwaka 1988 huko Tottenham, London, Uingereza. Mama yake aliitwa Penny Adkins na baba yake aliitwa Mark Evans. Kama utakuwa unasikiliza kwa makini, utagundua kuwa Adele anatumia jina la mwisho la mama yake, yani Adkins, na wala sio Evans ambalo ndio jina la baba yake. Na hii ni kwa sababu baba yake huyo alikimbia familia yake Adele akiwa na umri wa miaka 2 tu. Hivyo Adele akalelewa na mama yake pekee, isipokuwa baba huyo aliendelea kuwasiliana na binti yake huyo mpaka alipokuwa kwenye umri wa miaka 10, lakini baadaye mahusiano yao yalivunjika kutokana na unywaji wa pombe wa baba huyo kupitiliza. Kipawa kikubwa kama cha Adele mara zote huwa ni kutoka kwa Mungu, hivyo huanza kuonekana mapema sana. Adele alianza kuimba akiwa na umri wa miaka 4 tu. Kuanzia mwaka 1999, Adele na mama yake walihama sehemu kadhaa kutokana na kazi alizokuwa akipata mama yake, na mara ya mwisho wakahamia eneo la West Norwood, London Kusini, ambako alikuwa akipenda sana kwenda eneo la Brockwell Park alipokuwa akitumia muda wake mwingi kuwaimbia rafiki zake na kuwapigia gitaa. Adele anasema eneo hilo lina kumbukumbu zake nyingi sana, kiasi kwamba akipita eneo hilo akiwa kwenye gari hujikuta machozi yakimtoka. Kutokana na mapenzi yake na muziki, mama yake Adele alimpeleka mwanaye kusomea muziki na sanaa, ambapo ndipo maajabu yalitokea. Kwani mwaka 2006 wakiwa darasani walipewa kazi ya kurekodi nyimbo na Adele aliweza kurekodi nyimbo 3. Baada ya kuziwasilisha shule kazi hizo, alimpa pia rafiki yake ambaye aliziweka katika mtandao wa MySpace bila Adele kujua. Nyimbo hizo zikawa maarufu sana mtandaoni, jambo lililofanya Adele kupigiwa simu na Richard Russell aliyekuwa bosi wa lebo kubwa ya muziki iliyoitwa XL Recordings. Kutokana na kwamba Adele hakuamini kama kweli simu hiyo ni halisi, aliamua kwenda na rafiki yake katika kikao cha kwanza na lebo hiyo, na lebo hiyo waligundua kipaji cha Adele kwa haraka sana na hawakutaka kupoteza nafasi ya kumchukua msanii mwenye kipaji kikubwa kama huyo. Hivyo miezi 4 baada ya Adele kumaliza shule, lebo hiyo ikaingia naye mkataba na rasmi akawa mwanamuziki wao. Adele alianza kutoa nyimbo kadhaa ambazo zilikuwa zikifanya vizuri sana, na wimbo wake wa Hometown Glory aliyouandika akiwa na umri wa miaka 16 tu ukawa ndio wimbo wake mkubwa na uliomtambulisha kwa wapenzi wengi wa muziki. Akiwa na miaka 19, Adele akatoa albamu yake ya kwanza iliyoitwa 19, ambayo aliita jina hilo kwani alikuwa na miaka 19 wakati anairekodi, na huo ukawa ndio mtindo wake kutumia umri wake kama jina la album, kwani ana albamu kadhaa zenye majina ya umri alipokuwa anazitoa. Ukianza na albamu hiyo iitwayo 19, ana albamu nyingine inayoitwa 21, yani 21, ambayo ilimpa utambulisho wa kimataifa. Na baadhi ya nyimbo katika albamu hiyo Alidai alizitoa kutokana na maumivu ya kuachana na mpenzi wake. Kutokana na maisha ya siri ya Adele, kazi ilibaki kwa wanahabari kujiuliza ni mtu gani huyu aliyemsababishia maumivu hayo Adele. Mmoja wa watu waliohisiwa kuhusika alikuwa ni mwanamuziki aliyeitwa Slicky Sunbeam, lakini Adele kupitia tovuti yake alikataa na kudai kuwa mwanamuziki huyo sio taipu yake. Baada ya hapo majina mengi yalihisiwa, lakini Adele mwenyewe hajawahi kutaja jina hata moja. Lakini uzuri ni kwamba Adele aliyetumia maumivu yake hayo kuingiza pesa nyingi sana, kwani kupitia albamu hiyo aliweza kutambulika kimataifa, akaingiza pesa nyingi sana, lakini pia aliweza kuchaguliwa kuwania tuzo za Grammy katika vipengele 6 na akachukua tuzo zote. Hiyo ikamfanya kuwa mwanamke wa pili baada ya Beyonce katika historia za Grammy kushinda tuzo nyingi kiasi hicho katika usiku mmoja. Mwaka 2011 Adele alianza mahusiano na Simon Konecki ambaye walikuwa wamepishana miaka 13, ambaye kwa pamoja walikuja kupata mtoto wao wa kwanza wa kiume waliyempa jina la Angelo James aliyezaliwa mwaka 2012. Wawili hawa walikuwa wakiweka usiri sana kuhusu maisha yao na mtoto wao, na hii ilisababisha wakaifungulia kesi moja ya kampuni kubwa za majarida nchini Uingereza kwa kuchapisha picha zao wakiwa na mtoto wao wakiwa katika mtoko binafsi wa kifamilia. Kampuni hiyo baada ya kuburuzwa mahakamani wakakubali kulipa fidia kwa familia hiyo. Mwaka 2017 kulikuwa na fununu kuwa Adele amefunga ndoa na mchumba wake huyo, na hii ni baada ya wawili hao kuonekana wamevaa pete zinazofanana. Na hata wakati akipokea tuzo yake albamu bora ya mwaka katika tuzo za 59 za Grammy, Adele alipeleka shukrani kwa Konecki akitumia neno na nukuu, mume wangu, mwisho wa kunukuu. Lakini pia mbeleni mwaka huo akiwa katika tamasha huko Australia aliwaambia mashabiki kuwa na nukuu, nimeolewa sasa, mwisho wa kunukuu. Lakini baadaye mwaka 2021 Adele alikuja kukiri kuwa yeye na Konecki walioana mwaka 2018 na wakaachana mwaka huo huo 2018, lakini talaka yao ilikamilika mwaka 2021. Baada ya hapo Adele aliingia kwenye mahusiano na wakala wa michezo kutoka nchini Marekani aitwaye Rich Paul. Kwa muda mrefu Adele alikuwa muhanga wa kusemwa kutokana na unene aliyokuwa nao, kwani barani Ulaya watu wanene wamekuwa wakipitia kuchekwa na kunyoshewa vidole. Lakini baada ya muda watu walishangaa kumwona Adele amepungua katika kiwango cha kushangaza, na aliweka usiri mkubwa sana katika safari yake ya kupungua, jambo lililofanya wengi kuhoji. Lakini katika mahojiano yake aliyofanya na Oprah, Adele alidai kuwa hiyo ilikuwa ni safari yake na mwili wake, hivyo hakuona sababu ya kushare na watu wengine. Pia alidai kuwa alikuwa akipitia kipindi kigumu baada ya kutalakiana na mumewe Konecki, hivyo akageukia mazoezi kama njia ya kuweka akili yake sawa. Asante sana kwa kutazama video hii, na imani umepata jambo, lakini pia una nafasi ya kuongeza lolote kupitia sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.